Yaani nikwambie tu kitu, mwanaume yoyote yule akikuona binti kama wewe kwa jinsi ulivyo, yani anajikuta tu ajielewi, mtu anajikuta yani haeleweki eleweki, yani anakuwa anachafukwa yani kabisa, maana sio kwa kanga moja hiyo.
Simekuvalia wewe mme mdogo.
Umenivalia mimi hiyo?
Eh.
Acha bwana wewe. Usitake mimi nianze kufikiria kule nimetoka kwa ajili gani bwana. Kumbe da hapa ni pazuri namna hii. Una bahati tu wewe.
Vipi lakini uko utokako sijaibiwa kweli?
Wamuipe nani? Mimi waniipe? Mimi. Kwanza nilisema kabisa mimi sitaki shida na mtu. Binti yoyote anayepita mimi nakuwa namtizama hivi. Namlia buyu tu. Sitaki mimi mazoea mimi. Sitaki ujinga ujinga mimi. Napitaga humu naona mabinti kibao wanakuwa na shopo. Alafu nani anipende mimi? Nilivyo, yani wewe unavyoniongalia angalia, mtu anaweza kanipenda mimi, akanitamani mimi? Nani akuibia mrembo wewe? Eh? Hawezi kukuibia mtu mrembo wa kakaangu wewe.
We. Tena achana na hizo habari za kaka yako. Nikiwa na wewe nataka tuwe sisi kama sisi. Huyo kaka yako achana naye. Umesikia sijui umenielewa?
Haya bwana. Mrembo wa kakaangu.
Nimeshaukataza hilo jina bwana. Achana na huyo kaka yako. Nikiwa na wewe tuenjoy mimi na wewe wawili. Achana na kaka yako huyo.
Sawa, nisije nikaongea vitu vingine nikakuta na kukera tu. Eh? Vipi hapa kujaandaliwa chochote hapa cha kupika hata chakula? Na njaa kweli mimi.
Chakula kipo. Kipo chakula, ngoja nikakuletee.
Sawa bana shemeji. Hapo tu ndo napokupendaga. Yaani hapo tu.
Wewe tena.
Jamani. Nitajua sijui kuna kitu hapo. Sio kawaida.
Umemwona yule? Mtazame vizuri.
Kafanya nini huyo?
Yule hana tofauti na kipofu aliyekuwa njia panda. Kwa sababu kipofu aliyekuwa njia panda anatafuta mtu wa kuweza kumshika mkono ili kuweza kutazama. Unajua namaanisha nini?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba yule kijana anatembea na mke wa kaka yake kimwili.
Awe. Hivi unajifanya mjuaji sana.
Sasa basi, nakujua vizuri fika. Maana wewe ukiambiwa jambo uchelewi kwenda kuthubutu kujaribu, na utakapojaribu cha moto utakiona. Alafu watu walisema Yesu atarudi, lakini mpaka leo hajarudi. Nabii alafu akubariki kwao. Nakwambia hiki, yule kijana anatembea na shemeji yake, lakini usije ukasubutu kujaribu na wewe kwenda kutembea naye. Ukisubutu kujaribu, cha moto utakiona.
Asma,
Unasemaje?
mambo.
Poa, unasemaje?
Tambua kwamba mimi na bado nakuhitaji. Isitoshe moyo wangu bado unahitaji kuwa na wewe.
Wewe, mimi na wewe tumeshamalizana. Au jui?
Lakini mimi bado sijakuchoka Asma.
Haijalishi. Yaani mimi nisubiri mpaka nichoke wewe? Sahau. Sasa basi, mimi nimeshakuchoka wewe. Sikupendi, sikuhitaji. Sijui unanielewa baba wewe?
No, naomba nisikilize basi. Nipe nafasi walau kidogo tu niweze kukuelezea. Yaani moyo wangu bado una uhitaji mkubwa sana kwako Asma. Kweli. Tambua kwamba mimi bado nakupenda.
Mimi sikupendi tena, na usichokijua wewe. Mimi natembea na mashemeji zangu tu.
Sijui unanielewa? Yaani mimi na wewe zilipendwa huko nyuma, sikutaki sasa hivi. Nimekuchoka, sirudii mimi. Yaani sirudii matapishi, sijui unanielewa? Kwa habari ya kugandana kama ruba hapa sitaki. Sijui unanielewa baba wewe? Sio nakaa tu hapa sijui nini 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 unajitia huruma hapa. Sitaki, sikutaki, sikupendi. Usinigande gande. We vipi bana wewe?
Naomba jaribu kutambua hisia zangu Asma.
Hizo zilipendwa mzee. Wewe unajua kama zilipendwa? Hizo zilipendwa. Ilikuwa nyuma. Sasa hivi nasonga wapi? Mbele baba wewe. Upo. Sijui unanielewa?
Usinifanyie hivyo basi.
Hivi wewe jamaa unajielewa kweli? Nikwambie mara ngapi sikutaki? Nikwambie mara ngapi sikutaki? Alafu siku nyingine habari ya kusimamishana njiani kama kuku au mbwa sitaki. Nikome. Koma kabisa kama ulivyokoma kunyoa wala mamako wewe. Sijui unanielewa wewe? We mtu vipi wewe? Habari ya kuniganda ganda mimi nataka hapa. Koma.
Asma, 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 nisikilize basi.
Niache.
Asma, naomba nisikilize basi Asma.
Kwenda.
Wewe unacheka tena vipi?
Unajua wewe unanifurahisha sana. Yaani ile story ambayo umenihadisia imenifunza kitu.
Unajua mimi napendaga sana story na utani utani. Napenda sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo usishangae kwamba ile hata hadithi nilikuhadisia ile siku, story niliyokupa ile siku yenyewe kabisa.
Lakini nimejifunza kitu kwenye ile story.
Ile story ina maana bwana, unajua.
Ah. Vipi bwana?
Safi,
Kama kawaida.
Mkomavu.
Niambie wewe Manywele.
Poa. Oh, niambie.
Fresh, sogea huko basi. Vipi babu?
Ah, ndugu yangu wewe ukishaanza kuja hapa tena changamoto kweli. Yaani kama una mwili mkubwa, kumbe una kamwili kadogo.
Lazima nivimbe.
Ndiye mwanangu.
Da, poa poa mwanangu.
Au vipi?
Fresh. Bwana, nataka nikwambie kitu kimoja. Da, Mwenyezi Mungu kweli kamuumba binadamu kwa sura ambayo anaitaka yeye mwenyewe. Unajua yule mwanamke ambaye ulikuwa mke wa muuza genge, si nilikwenda mwanangu?
Ah,
Nilienda mwanangu. Da, yule mwanamke fundi.
usiniambie mwanangu.
Yaani fundi sana.
Yuko vizuri wewe?
Ah, nishawahi kukudanganya mimi? Yaani nimezunguka sana kwa wanawake. Ah, yule mwanamke mwanangu fundi.
Yaani mwanangu, katika siku ambayo umeongea vitu vya maana, leo umeongea kitu chenye maana mwanangu.
Nimechoka
Kama umeweza kulizungumza lile tinginya lile, sikupingi wala nini. Hizi hapo mwanangu.
hizo. Wewe vipi, mbona usapoti?
Sikutegemea kama ungezungumza hivi.
Nini tena na wewe? Huo ndo ujana, ukisikia ujana ndo huo. Shida nini sasa? Wake wenyewe hatuna. Tunaburuza tu. Unajua?
Yaani kwa imani uliyokuwa nayo, nilitegemea kama chemchemu inauzimwa na nuru katika giza ndani yake, lakini imekuwa kama tandiko ambalo lililotandikwa katika ardhi ya mchanga. Ndio maana Mungu aliwafanya watu wafumbe macho yao, kisha akaumba nuru ili asubuhi ifike. Yaani nilitegemea utakuwa wewe ni mtu sahihi, lakini kumbe wewe ni mshenzi.
Nini wewe? Ushenzi kitu gani bwana? Huo ndo wanaume, unajua wenyewe hatuna wake. Kwa hiyo ni mwendo wa hivyo hivyo kuchapa chapa nini, unajua fresh tu mwanangu. Wewe unamuelewa huo?
Mimi simuelewi.
Ya.
Yaani huyu wewe wote ni kitu kimoja, lakini nakwambia siku ambayo yatakaokukuta yatakukuta maradhi uko kitandani, alafu huyu hutoona unyayo wake ukikanyaga kuja kukuona. Yaani wewe unafurahia upumbavu ambao umeufanya. Hivi unafikiria kesho yako na mama yako utakuwa umeiweka wapi?
Ya, hiyo mipango ya Mungu hiyo bwana. Huo ndo ujana mwanangu. Huo ndo ujana.
Oa. Mimi nimeamini kitu kimoja.
Huyu bwana mdogo wazazi wake hakumwangalia vizuri. Huyu itakuwa akapewa jinsia nyingine.
Oya, oya, oya.
Oya, unanidharau mwanangu.
Ah ah. Yasifikie huko bwana.
Oya sikilizeni, oya sikilizeni.
Yasifikie. Sikiliza kwanza bro.
Unajua sijawahi kuwavunjia heshima hata siku moja, sawa eh? Haya yamekuwa matusi, anatosha.
Kwa hiyo ndo umemind mwanangu. Huyu vipi huyu naye? Kwa hiyo jamaa kutembea tuna yule demu basi wewe umemind.
Kwa bwana mdogo.
Achana naye mshamba tu.
Huyu jamaa itakuwa ndo hivyo na mwanamke.
Hayuko sawa yule. Mimi mwenyewe nimekaa naye hapo anacheka cheka tu hapo, mimi simuelewi wala nini.
Changamoto.
Kaka, kaka. Samahani. Samahani bwana kaka. Kaka, naona umependeza, umenawiri nawiri mwenyewe asubuhi kama hii. Safi. Ndio inavyotakiwa. Asubuhi kama hiyo, mume wa mtu unapendeza kama hivyo kaka. Ndevu zako umezichana kidogo hivi. Unanikosha katika hiyo staili bwana. Nikiwa mkubwa nitakuwa kama wewe kaka. Lakini kaka, kwa nini wewe ikifika muda huu wewe unaondoka wakati mimi ndo kwanza nimefika sasa hivi?
Kwani vipi, kuna tatizo?
Ah, hakuna tatizo kabisa. Lakini wewe kila siku hii ndio tabia yako. Ukae nyumbani muda wote, mara unatoka huku, unazurura huku, unazurura. Ni sawa sawa kama kuku amebanwa na mkojo, alafu anatafuta sehemu pa kukojolea. Na sio mara moja, sio mara mbili.
Nini?
Shemeji ananiambia mimi.
Umetumwa? Nakuuliza, umetumwa? Naomba nisikilize. Iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kuanza kuniambia ujinga. Hapa nyumbani ule. Au mimi natembea na majiko kila sehemu ninapokwenda? Maswala sio shemeji, sio nini na nini, sio analalamikia, sitaki kusikia huo ujinga wako. Fuata kilichokuleta.
Umeona? Hayo ndo maisha yetu. Yaani mimi kaka yako toka anioe hajawahi kunigusa hata kidogo.
Kula chuma iko. Eh?
Usishtuke mme, ndo hivyo.
Sasa hivi mbona kaka jamani amejitahidi, Mungu amemsaidia. Eh? Amepata mwanamke mzuri, mwanamke unayejipenda, eh? Mwanamke unayevaa kipini cha pua, mwanamke wewe. Mwanamke mzuri sana wewe. Hii hali inatokea kwa sababu gani hii hali? Inatokea kwa nini? Mimi nataka kujua mimi.
Ndio muulize kaka yako ndo ana majibu, kwa sababu mimi mwenyewe simuelewi.
Sasa nimeanza kupata majibu ya yale maswali nilikuwa najiuliza kila siku.
Yaani mimi nashukuru bora hata wewe umekuja. Unajua wewe ndio umekuwa faraja kwangu.
Usijisaulishe. Mimi na yule ni mtu na ndugu kabisa. Eh? Hivi hiki kitu kinachoendelea hapa, wewe ukione kama ni hatari zaidi? Chuma kwa chuma ikikutana inakuaje? Jibu sasa wewe.
Sasa wewe hatari yake ni nini? Nimeshakwambia kaka yako toka anioe hajawahi kunigusa hata mara moja. Hamna ubaya wowote. Wewe unafikiri mimi anayeniridhisha mimi nani au anayenisaidia haja zangu humu ndani ni nani kama sio wewe hapo?
Shemeji. Shemeji, kula chuma hiyo.
Wewe vipi? Una tatizo gani? Sina kuuliza. Umetoka ndani unakimbia unakuja kutapika. Una tatizo gani? Uona mimba wewe.
Hiyo mimba umenipa wewe au?
Yaani ni vizuri ulivyotambua kwamba mimi sijatembea na wewe wala sijalala na wewe. Naomba uniambie hiyo mimba ni ya nani? Ah, wewe lazima utanieleza wewe. Mjomba bwana, mimi nimekuja lakini nina habari mbaya.
Kuna msiba au?
Ni heri ningekuwa na msiba mjomba. Unajua mjomba, mimi nafikiri matatizo yangu ni mengi. Na hii sio mara ya kwanza wala mara ya pili kuja hapa kwako. Unajua kabisa kwamba mimi na mke wangu hatuko sawa. Na hii yote kwa sababu nyinyi mlinilazimisha kumuoa yule mwanamke.
Unamaanisha nini? Nenda kwenye pointi, funguka. Kuna shida gani?
Sawa. Naomba tu nielewe. Mimi mke wangu toka nimemuoa sijawahi kukutana naye kimwili na sijawahi kupata haki yangu ya ndoa kutoka kwake. Najua wahenga wanasema kwamba kitanda hakizai haramu, lakini changu mimi mjomba kimezaa haramu. Mjomba, mke wangu mimi ni mjamzito
Unamaanisha unachokiongea?
na nina 100% kwamba ile mimba sio ya kwangu.
Hivi unajua una matatizo? Ni mara ngapi nilikuwa nakusema kuhusu hiyo? Mara ngapi nilikuwa nakwambia mwanamke akikaa ndani sio dada yako. Hivi unajua kama ndo matokeo ambayo nilikuwa nakwambia kila siku? Si nilikuwa nakuuliza kila wakati, ndoa yenu vipi, mna amani, mnaishije? Wanaambia ndiyo mjomba, tuko vizuri, tunaishi na amani. Kumbe ulikuwa haufanyi. Nani unaona nafikiri ile mimba kamweka?
Mjomba, yani hapo mimi ndo napochanganyikiwa. Mimi ndoa yangu haina amani. Haina amani kabisa. Yaani hapa nimechanganyikiwa, kichwa chote hichi kinawaka moto. Nitaiweka wapi mimi sura yangu endapo watu wakija kujua kwamba mke wangu mimi ana mimba na baadhi ya marafiki zangu wanajua kwamba mimi yule mwanamke sijawahi kulala naye wala sijawahi kufanya naye kitu chochote.
Kweli acholile kachola. Alafu sikiliza, sije ukaja hapa ukanilagai kwa maneno yako kusema kwamba oh, ile mke wangu ana mimba na mimba sio ya kwangu, ukafikiri mnaweza kuachana kirahisi rahisi. Ile ndoa yenu sio ndoa ya kawaida, ni ndoa ya mkataba, na ni mkataba baina ya pande mbili, haiwezi ikavunjika kirahisi. Unanisikia sijui?
Sasa mjomba, mimi nawezaje kukaa na mtu ambaye tayari kashabeba kiumbe cha mtu mwingine? Huoni kama mimi nitadhalilika? Sawa, ni siri yangu mimi na yeye kwamba watu wanajua yule ni mke wangu, naishi naye ndani, lakini mimi sijafanya naye chochote. Ile mimba sio yangu mjomba, mimi siwezi kuendelea kukaa naye.
Nikuulize swali. Unajua ni aibu gani itakayotokea kama ikijulikana ile mimba sio yako na tangu mmoja wewe kulala na mkeo? Wewe unafikiri ni aibu gani itakayotokea zaidi ya hiyo? Kwa hiyo cha msingi sio wewe upaniki au uanze vitimbwi vyako. Cha msingi hapo ni kumpenda mkeo na kumjali kuliko mara kwanza, ili upate kumpeleleza na kujua ile mimba kama ni ya nani. Na utakapogundua usifanye maamuzi yoyote. Kama ulivyokuja kwangu sasa hivi kuniambia kwamba ni mjamzito, ni hivyo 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 uje uniambie kwamba nimepata jibu kwamba mimba ni ya fulani, alafu mimi ndo nitajua cha kufanya. Na kwa kipindi hichi, na ili upate majibu haraka, fanya unampenda sana mkeo. Lakini mjomba, umenikosea.
Mimi mjomba, mimi nachanganyikiwa kwa
Lakini yote ya yote ulianza kusema kauli ya mara kwanza kwamba kitanda kizai nini? Haramu.
Sasa hiki kimezaa alama.
Sio haramu.
Ule mtoto kimezaa alama, mimi sijalala naye, sijafanya naye chochote. Wewe unategemea kwamba mimi nitakubali tu kwamba ile mimba ni ya kwangu? Kitu ambacho hakiwezekani. Mimi labda mjomba nikwambie kitu kimoja. Kwa kuwa umenipa tu ushauri, mimi ngoja nijaribu kufuatilia. Mjomba, mimi bwana, mimi na
Sikia, narudia, usifanye maamuzi yoyote, bali jua mimba kapewa na nani, afu nirudie, tutajua tunafanya nini. Siku njema, nenda.